Kwa habari ya namna ya kushinda dhambi. Na naomba uandike namna ya kushinda dhambi. Namna ya kushinda dhambi. Nataka ukumbuke kwamba wakati uliopita, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tulianza kujifunza kwa habari ya namna ya kushinda dhambi. Na nikisema namna, naongelea njia. Kuna njia ya kushinda. There is always a way to come out or kushinda. Yani kuchomoka kwenye kila mtego wa dhambi, lakini pia kuishinda isiweze kukushinda. Kuna njia. Kuna njia. Kuna njia. Na Yesu amesummarize, anasema yeye ndiyo njia. He is the way. Maana yake njia hii ni Yesu, ila sasa tutaichambua. Biblia mahali pengine anasema kwenye kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 20, anasema Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini. Njia za ziko nyingi. Njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tudili na hizo njia, nataka tudili na hizo njia. Mahali pengine kwenye Zaburi 103 mstari wa 7, Zaburi 103 mstari wa 7 anasema alimjulisha Musa njia zake. Kwa hiyo kuna njia ambazo ukizijua unashinda. Hebu sema kuna njia ambazo nikizijua ninashinda. Sema tena, kuna njia ambazo nikizijua ninashinda. Na nakuombea uzijue kupitia ibada hii na tuzijue katika jina la Yesu. Sema amen sasa. Hey, so unakaa kaa tu unashangaa shangaa. Una wajibu wako na wewe kwenye ibada. Wajibu wako moja ni huo, kunionyesha amen unavyoitikia rohoni, unakuwa umekubaliana na kile ambacho nimekisema au kimeachiliwa kutoka madhabahuni. Lakini cha pili, inanipa mimi mrejesho ya kwamba unanisikia na tunakwenda pamoja. Na wakati huo rohoni umefanyeje? Umepokea. Sasa Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 7 tulisoma wakati ule, na leo tena nataka tusome tena pale. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 7. Anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Maanake moja ya siri ya kupata kibali mahali popote ni kutenda vyema. Kutenda vyema. Kutenda vyema inaweza ikawa kutenda kwa ubora. You do it with excellence. Unafanya hicho kitu kwa ubora. Kutenda vyema inaweza ikawa kufanya kwa viwango, inaweza ikawa kufanya kwa bidii, inaweza ikawa kufanya kwa namna gani tena? Kwa usahihi hata kuliko wengine. You do it, unaifanya hicho kitu kwa usahihi kuliko wengine walivyofanya. Hiyo inaweza ikawa pia ni kutenda vyema. Lakini kutenda vyema ni kutenda kwa viwango vya juu kupita wengine. Kutenda kwa viwango vya juu kupita wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa anasema je, ukitenda vyema utapata kibali? Alafu anasema usipotenda vyema dhambi iko. Maana yake mbadala wa kutokutenda vyema, ukitenda vyema unapata kibali. Usipotenda vyema dhambi inakukamata. Ukitenda vyema unapata kibali. Usipotenda vyema dhambi. Kwa hiyo namna ya kuepuka, yani moja ya kitu kitakusaidia ni uamue tu kutenda vyema. Hakuna option. Hakuna option. Decide to do well. Amua kufanya vizuri. Amua kufanya vyema. Amua kufanya vyema. Anasema usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Yapasa uishinde. Sasa nilikusomea maandiko mengine, nikakusomea kwa tafsiri nyingine za Biblia. Lengo langu ilikuwa ni hiyo, kukujengea ufahamu mpana, uielewe dhambi. Na nilikutajia mambo ya kufahamu, nitayarudia tu machache leo kuhusiana na dhambi. Amplified anasema, if you do well, believing me and doing what is acceptable and pleasing to me. Maana yake kumbe ile kutenda vyema ni kutenda pia vyema kwa Mungu. Anasema kutenda huku vyema, cha kwanza ni kumwamini Mungu. Kila anayemwamini Mungu anatenda vyema. Moja ya kitu kinaashiria kwamba unatenda vyema is to believe in God. Believe him. Hata ukiwa kwenye vipindi vigumu, believe him. Hata ukiwa kwenye nyakati ambazo hauoni njia, muamini. Kumwamini Mungu ni kutenda vyema na ni kujipatia kibali kwenye kila jambo. Mahali popote unapotaka kupata kibali cha Mungu, muamini Mungu. Tanguliza imani. Imani mojawapo ya sumaku zinavuta na kuleta kibali kwenye maisha ya mtu. Believe in God.
Mahali fulani anasema muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Muaminini, anasema muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Kuthibitika ni kuwa imara. Believe in God and you will be strong. Utakuwa imara. Believe me. Anasema in doing what is acceptable, na kufanya kile ambacho kinatakiwa, kile ambacho kinatakiwa, what is acceptable and pleasing to me, na kile ambacho anakipenda na anakifurahia. Huwezi ukamfurahisha Mungu na ukakosa kibali. Kwa hiyo ni kufanya kile ambacho Mungu anakubali ndio kinafanya Mungu akufanye upokee kibali. Unaweza kaandika kabisa ni kufanya kile ambacho Mungu anakikubali ndio kunafanya Mungu akupe kibali. You do what is acceptable to God and God will make you to be accepted to men. Mungu unapofanya kile ambacho anakikubali kinamfanya aachilie kibali juu yako mbele za wanadamu. You do what is acceptable to God and God will make you accepted by men. Mungu atakufanya ukubaliwe na wanadamu. Anasema if you do not well, anasema if you do not do well but ignore my instruction. Maana yake kutokutenda vyema ni kupuuzia maelekezo ya Mungu. Kila anayepuuzia maelekezo ya Mungu anajiondoa kwenye kibali. Lakini cha pili, sio tu unajiondoa kwenye kibali. Nataka isiri uikamate vizuri. Kila anayepuuzia maelekezo ya Mungu anajiondoa kwenye kibali. Na sio tu unajiondoa kwenye kibali, unajiingiza kwenye mtego wa kuanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo kila unayemuona ameanguka kwenye dhambi ni ishara ya kwamba kuna instruction, kuna maelekezo ya Mungu aliyapuuzia. Kuna msukumo wa Roho Mtakatifu aliupuuzia. Hivi unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaenda mahali fulani na unajua kabisa huko unapoenda utaanguka hata kwenye zinaa. Na ukiwa tu unaanza kujiandaa, kuna kitu ndani kanakuambia usiende. Usiende. Kuna kauzito unakasikia ndani. Kuna kahali fulani ndani kanakuambia don't go, don't go, don't go. Roho Mtakatifu kabla hujafanya lolote huwa kuna alarm ndani, kuna alert inakuja, kuna taarifa huwa anaiachilia ndani. Na taarifa hiyo ni ya kukusaidia ujue huku unapoelekea siko. Nilikufundisha nikakwambia moja ya njia ambayo Mungu anatumia kuongoza watu wake ni kupitia roho yako. Wakati mwingine roho yako inaweza kuwa unajisikia amani ya ndani. Ukijisikia amani ya ndani ni ishara ya kwamba hiyo ni green light, ni taa ya kijani, nenda. Hilo ukiona hausikii amani, ujue kabisa huko unapokwenda roho wa Mungu anaashiria kuna hatari. Matendo ya Mitume sura 20 ule mstari wa 22 na wa 23. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 22 na wa 23. Anazungumza kitu. Paulo anasema ninataka kwenda Yerusalemu. Weka tu hata kwa tafsiri ya Kiingereza. Anasema ninataka kwenda Yerusalemu. Anasema 20 20 22 20 22 20 22. Paulo anasema and now, anasema compelled by the Spirit, anasema and obligated by my convictions, I am going to Jerusalem not knowing what will happen to me. Ninajisikia kwenda Yerusalemu, ninajisikia ndani, nasikia kamsukumo kanisukuma kwenda Yerusalemu, lakini kule Yerusalemu sijui nini kitanitokea, sijui nini kitanitokea. Alafu tuende mstari unaofuata wa 23, anasema except that the Holy Spirit solemnly and emphatically, anasema affirms to me in the city after, anasema affirms to me in city after city that imprisonment and suffering awaits for me. Roho Mtakatifu alikuwa anamhakikishia kila mji anaokwenda, Roho anamhakikishia ya kwamba huku unapokwenda huku Yerusalemu kuna vifungo vinakusubiria. Maana yake kupuuzia maelekezo ya Roho Mtakatifu ni kujipeleka kwenye vifungo. Kila unaona ameanguka kwenye kifungo chochote cha ulevi, cha zinaa, cha wizi, cha rushwa, chochote, ni ishara ya kwamba kuna instruction aliipuuzia, kuna maelekezo aliyapuuzia. Moja ya tabia ya Mungu ni kwamba Mungu huwa anaongea mapema. Ayubu 33 ule mstari wa 14. Ayubu 33 ule mstari wa 14. Roho alikuwa anamshuhudia na Paulo hakuacha. Hivi unajua Paulo alienda Yerusalemu na ndo hapo alianza kufungwa. Shindana na wengine, usishindane na sauti ya Roho Mtakatifu. Hii hapa anasema kwa kuwa Mungu nena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu ajali. Kwa nini Mungu anaongea? Twende mstari wa 16. Twende mstari wa 16. Kwa nini Mungu anaongea? Twende mstari wa 17, wa 17. Anasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kaburi. Mstari wa 18, na kuizuia nafsi yake isiende shimoni. Maana yake kwenye maongozi ya Mungu, ukikubali Mungu akuongoze, unaepuka kuanguka kwenye mashimo.
Shimo lolote la hasara, shimo lolote la madeni, shimo lolote la mauti, shimo lolote la dhambi, lolote ambalo adui amelichimba mbele, ukifuata maongozi na sauti ya Mungu inayoongea ndani yako, unajiepusha na hilo shimo. Sema tena, Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuanzia leo nisiangamie kwenye shimo lolote, wala nisiangamie kwa upanga, katika jina la Yesu. Sema, Ee Roho Mtakatifu, niongoze kuanzia leo, nisiangamie kwa upanga, nisiangamie kwenye shimo lolote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema tena, Ee Roho Mtakatifu, niongoze nisiangukie kwenye kifungo chochote, katika jina la Yesu. Anasema yeye huzuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kila unapopuuzia sauti ya Roho Mtakatifu unaelekea kwenye mauti. Kwa hiyo unajuaje mtu anaelekea kwenye mauti? Angalia mtu anayepuuzia sauti ya Roho Mtakatifu. Anytime you ignore the voice of God, the voice of the Holy Spirit, anytime you disobey the instructions, you are leading yourself to death. Unaelekea kufa. Yuda anaonywa mara ya kwanza, anaambiwa mara ya kwanza. Yesu anasema kuna mtu hapa atanisaliti. Anasema mara ya kwanza, Yuda hageuki, Yuda hasikii, Yuda habadiliki, he is just ignoring, anapuuzia tu, hajali. Mara ya pili tena Yesu anasema, akiwa anawapa mkate na damu, anasema tena. Baadaye Yuda kwa sababu amepuuzia, alikuwa wa kwanza kufa kabla ya Bwana Yesu. Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ona, Yuda anakufa kabla ya Bwana Yesu. Kabla ya Bwana Yesu. Kila unapopuuzia sauti ya Mungu, hata kama hilo jambo linaonekana lina faida, hiyo biashara inaonekana ina faida, ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hizo njia ni njia za mauti. They are the ways that lead you to death. Mathayo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wakafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Mstari wa pili, wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Mstari wa 3 anasema kisha Yuda yule aliyemsaliti alipoona ya kwamba Yesu amekwisha kuhukumiwa, hapa ni amehukumiwa kwamba afe, lakini hajafa. Anasema alijuta, akawarudishia kuwa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Anasema akasema nilikosa nilipoisaliti damu isiyokuwa na hatia. Mstari wa 4, angalia kilichomtokea. Mstari wa 4 anasema wakasema basi yatupasa nini sisi? Yaangalia wewe mwenyewe. Wakamwambia sisi hatuwezi kurudisha chochote. Umeshakula hela, tumeshatoa hukumu, hatuwezi kugeuza chochote. Mstari wa 5, angalia maisha ya Yuda yanavyopotea vibaya. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Kupuuzia maonyo. Aonyoe mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika ghafla, bila sema wala atapata dawa. Kuna wakati unaonywa kupitia ibada, unakuja kwenye ibada kama hivi unaonywa, au unamsikia mtumishi wote wa Mungu unasikia kuonywa. Kuna wakati unaonywa kwa njia hiyo. Kuna wakati Mungu anaongea na wewe hata kwa njia ya ndoto. Kama ataongea na wewe kupitia mtu, ataongea na wewe kwa njia labda ya ndoto, au ataongea na wewe kupitia msukumo wa ndani kwamba huku usiende, huyu usifanye naye biashara, huyu usiambatane naye. Unapuuzia. Baadaye mwisho wako utakuwa ni mwisho wa majuto. Andika hivi, kila njia ya majuto au kila mtu ambaye anajutia au ataelekea kwenye njia ya majuto ni ambaye atapuuzia sauti ya Roho Mtakatifu. Kupuuzia sauti ya Roho Mtakatifu ni kuyaendea maisha ya majuto, to live the life of regret. Anaishi maisha ya majuto ni ambaye alipuuzia maonyo na sauti ya Mungu wakati fulani. You will regret always. Kila wakati utakuwa unajutia tu ndani, hivi kwa nini, hivi kwa nini, hivi kwa nini, hivi kwa nini, hivi kwa nini mimi, hivi kwa nini mimi? Ni kwa sababu kuna kitu, kuna sauti ya Mungu ulipuuzia. Kupuuzia sauti ya Mungu ni kuishi maisha ya majuto. Aonyoe mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Utakosa kabisa namna ya kuinuka tena. Kushupaza shingo maana yake wakati unaonywa ulikuwa unaambiwa usiangalie huku, angalia huku, au usiendelee hivi, geukia huku. Unaambiwa geuza shingo. Hiyo kuonywa mara nyingi na kushupaza shingo ni kwamba hutaki kugeuka. Unaambiwa geuka, kata kona huku, ukati, utavunjika. Sasa anasema pale, kwa hiyo kupuuzia ile Mwanzo sura ya 4 sasa mstari wa 7 kwa ile Amplified, anasema kwa hiyo kupuuzia yale maonyo, kupuuzia maelekezo, kupuuzia maagizo ni kuelekea kwenye mauti. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mstari wa 7. Kwa hiyo anasema haleluya.
Hii hapa anasema usipotenda vyema, na tukaona kwenye Amplified anasema kutokutenda vyema ni kupuuzia maagizo. Anasema but ignore my instruction, sin crouches at your door. Maana yake yoyote ambaye dhambi itampata ni yule ambaye alipuuzia sauti. Hivi unajua kuna wakati unaona kabisa umepunguza maombi, umepunguza kusoma neno, umepunguza kusikiliza mafundisho, alafu wakati huo pia unasikia kitu kinakuambia ndani, tafuta msaada mapema, msaada mapema, tafuta msaada mapema, tafuta msaada mapema. Na wakati huo ndo wakati ambao jaribu huwa linatengenezwa linakuja kwenye mlango wako. Unajikaza, unaona bwana, hamna kitu bwana, niko sawa, niko sawa, niko sawa. Baada ya muda utagundua kwamba hukuwa sawa. Hii hapa anasema sin crouches at your door. Anasema its desire is for you to overpower you. Tafsiri nyingine anasema to control you. Maana yake dhambi inataka kukuoverpower. Ku-overpower maana yake ni kuwa na power over, ni kuwa na nguvu juu ya. Maana yake dhambi inataka ikudhibiti, ikucontrol, ikuendeshe. But you must master it. Na kuona baada ya hapa ukimaster kila tabia na kila dhambi ambayo adui atajaribu kuielekeza kwenye njia yako katika jina la Yesu. Nasema hakuna tabia baada ya leo itakuendesha tena wala dhambi katika jina la Yesu. Sema amina kama mtu mwenye imani sasa. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Haleluya tena. Sasa tuendelee. Tuendelee sasa. Haya, sasa nirudi pale nikakwambia mambo ya kufahamu kuhusiana na dhambi. Mambo ya kufahamu kuhusiana na dhambi kutoka kwenye ile andiko la Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Cha kwanza ambacho amekisema pale kwa wale wanaopuuzia maagizo na maelekezo, anasema dhambi iko. Nikakwambia tukisema dhambi iko, huwezi ukakishinda kitu ambacho haujatambua uwepo wake. Huwezi ukakishinda kitu ambacho haujatambua uwepo wake. Dhambi iko. Hata ukiwa umeokoka, dhambi nataka ujue iko, ila haiko ndani yako, ila ipo. Biblia inasema yule aliyesimama na aangalia asije akaanguka. Kwa nini usije ukaanguka? Kwa sababu dhambi iko. Kuokoka haimaanishi ya kwamba dhambi haitajaribu kukurudia tena. Dhambi inaweza ikajaribu kukurudia. Lakini pia kuokoka haimaanishi kwamba zile dhambi ulikuwa unateseka nazo na tabia ulikuwa unateseka nazo za zamani, haimaanishi kwamba zitakuwa sasa hakuna namna zinaweza kukufikia au zinaweza zikajaribu kukujia. Zinaweza. Dhambi iko. Dhambi iko. Nikisema dhambi iko, nikasema siku ile huwezi ukakishinda usichokitambua. Lakini kingine nikakwambia ili kuthibitisha kwamba dhambi ipo, hiyo ndio sababu Yesu alikuja ulimwenguni. Anasema Mathayo 1:21 ya kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu, anasema Mathayo 1:21, anasema naye atazaa mwana, jina lake atamuita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa nisahihishe kitu hapa. Kuna watu ile andiko wanalisomaga tofauti. Hapa anasemaje? Naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana ndiye, anasema maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa kuna watu wanaamini ya kwamba Yesu alikuja awaokoe wao pamoja na dhambi zao. Kwa hiyo ukiokolewa, wanaamini ya kwamba ukimpokea Yesu, wewe na zile dhambi zako mmeokolewa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuishi nazo. Ukaendelea kuishi nazo, ukaendelea kubakia nazo. Ni uongo. Sema ni uongo. Sema ni uongo. Kwa Kiingereza niwekee hapa King James. To save them from their sin, not with their sin. Hakuja kutu hii hapa anasema and she shall bring forth a son. Anasema and thou shall call his name Jesus, for he shall save his people from. Maana yake ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi, sio pamoja na dhambi. Ni kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Kwa hiyo ukimpokea Yesu unapaswa kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Ukiwa na Yesu unapaswa kuokolewa kutoka kwenye dhambi. Mahali pengine anasema uzao wake hautendi dhambi kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake. Anasema ukishaokoka bwana, ule sio ulevi tena. Yaani ile unaifanya tu na hakuna hukumu yoyote kwa sababu wewe na hicho kitu mmeokolewa. Ni uongo, it's a lie. Ni uongo. Mbona hata shetani kwa njia hiyo angekuwa anaweza kuokoka sasa? Na angekuwa ameokoka. Shetani mwenyewe angekuwa ameokoka. Sababu anasema mashetani nayo yanaamini ya kwamba Mungu yupo na kutetemeka. They also believe, wanaamini na kutetemeka. Shetani naye angekuwa ameokoka kama ni hivyo.
Mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu, amezaliwa kutokana na Mungu. Jambo la pili ambalo nilisema pale hapo kwenye hiyo dhambi iko, nikasema kuna aina za dhambi. Nikasema kuna dhambi za wazi na kuna dhambi za sirini. Kuna dhambi za wazi na kuna dhambi za sirini. Kuna dhambi ambazo unazifanya ukiwa peke yako. Kuna siku ile nikakwambia kuna maisha ya aina tatu. Kuna maisha ambayo yanaitwa public life, ni yale maisha ambayo unakuwa mbele za watu. Unakuta yale maisha ambayo majirani wanayajua, watu wa kanisani wanajua, yale maisha ambayo watu wanajua, wanajua una gari, wanajua una kazi nzuri, wanajua umeajiriwa serikalini, wanajua. Yaani kuna yale maisha ambayo watu wanajua, wanajua umejenga, hiyo ni public life. Lakini kuna maisha yanaitwa private life, ni maisha ambayo kuna watu wachache kwenye mzunguko wako wa watu ambao wamefanikiwa kuyajua maisha. Hasa watu hawa ni watu ambao ni familia yako au ni watu wa karibu sana. Unakuta ni mke wako anajua, au ni mume wako anajua, au ni ndugu zako anajua. Yaani ni yale maisha ambayo watu wako wa karibu sana ndo wanajua maisha yako. Na hao wanaweza wakawa wanajua unaumwa. Unajua unaweza ukawa unatembea barabarani, you are very okay ukiwa barabarani, lakini watu wa barabarani hawajui kama ujana ujala, hawajui. Hawajui kwamba unaumwa, hawajui. Lakini kuna wale watu wachache kwenye mzunguko wako, watu ambao wanajua baadhi ya changamoto zako zile haraka haraka. Wanajua bwana huyu jamaa ana kifafa, na kwamba yuko smart hivi, amevaa vizuri hivi, lakini ana kifafa kinamsumbua. Kuna aina ya watu wa karibu wanakuwa wanajua. Lakini pia kuna maisha yanaitwa secret life. Huu ni upande ambao ni wa siri, na upande huu ni kwamba ni wewe na Mungu na shetani ndio mnaojua. Haya ni yale maisha ambayo unakuta mtu anajichua, anateseka na dhambi ya kujichua, anateseka na kuangalia pornography, anateseka na zinaa, anateseka labda na kitu fulani au dhambi fulani ya siri ambayo watu wengine hawaijui, ni yeye peke yake tu anaijua. Unajua siku ile utakapokuwa mbele za Mungu, mashahidi wakubwa ambao wanahitajika ni watatu tu. Wa kwanza ni wewe, wa pili ni shetani, wa tatu ambaye ndo ni shahidi na ni hakimu pia, yani huyu ni shahidi na ni hakimu pia, ni Mungu. Kwa hiyo hata kama watu wengine hawataweza hata kama watu wengine hawatakuwepo, ila hukumu bado itafanyika, kwa sababu wewe upo, shetani yupo, na Mungu naye pia yupo, ambaye ni shahidi na ni hakimu pia. Na shetani ambaye hujaweza kumshinda sirini, hautaweza kumshinda hadharani. Ni Yesu aliyemshinda shetani akiwa mlimani, ndio aliyeweza kumshinda shetani hadharani, akatoa pepo mbele za watu, akatoa pepo kwenye mikutano. Aliweza kumshinda sirini kwanza. Kwa hiyo nisikilize, unataka kumshinda shetani hadharani, anza naye sirini kwanza. Mshinde sirini kwanza. Nimesemaje? Shetani unataka kushinda naye hadharani, vita yako na yeye haianzii hadharani, inaanzia sirini. Mshinde sirini kwanza. Shinda tabia za siri. Unakuta simu ya mtu ukishika mpaka unaogopa. Kwanza anailinda simu yake kama vile yani inalindwa kama msafara wa rais. Kuwasha kuna password. Kwenye majina kuna password. Kwenye message kuna password. Kwenye picha kuna password. Na hapo kwenye message kuna password ya kuipata application ya message, na kuna password ya kuifungua application ya message. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Yaani hata kuipata hiyo application mpaka uende mahali fulani fulani ufanye sijui nini, uweke password. Utafikiri hata ana biashara kubwa za maana. Watu wengi wa hivi hawana vitu vya maana, wanaficha. Hawana vitu vya maana. Labda mtu ambaye ana kitu cha maana, na kitu cha maana anachokiongelea, labda kuna watu ambao mfano kwa ajili ya masuala ya usalama kama hivi, masuala ya kitaifa, labda hivyo. Hilo unakuta tu ni Aisha. Aisha ndo anafanya password zote hizo ziwekwe kwenye simu. Aisha anakufanya weke kuanzia line ina password, simu ina password, message kuna password, namba, majina kuna password. Mwangalie jirani yako na usimwambie chochote. Mwambie umepewa amri ya kulinda moyo wako kuliko yote. Ila inaonekana ulinzi wako mkubwa umeweka kwenye simu. Simu yako umeipigwa password kila mahali, ila moyo wako uko huko tu na hang hang tu. Sasa na zile password zote ulizopiga, Mungu anaweza kuzifungua na shetani naye pia anaweza kuzifungua.
Na bahati mbaya ni kwamba kama we unaona na Mungu pia anaona. Nilisoma andiko fulani kwenye kitabu cha Mithali, anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Kwa hiyo as long as you are breathing, yani anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Ngoja tusome ile andiko. Mithali 20:27. Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Anasema upeleleza yote. Kwa hiyo Aisha, pumzi inajua habari zake. Yaani ile ukiingiza pumzi ndani ni umeingiza karatasi mpya, ile plain paper, rimu ile nyeupe, ile plain paper, ni umeingiza hiyo plain paper ndani, inaingia ndani inaandika. Kwa hiyo itaandika habari zote, alafu ukiitoa inatoka ikiwa imeshajaa. Kwa hiyo ukitoa unatoa karatasi iliyojaa habari. Ukiingiza unaingiza tena mpya. Inaandikwa we, ukitoa. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Na ndio maana kama unapumua hakuna kitu unachoweza kumficha Mungu. Kwa sababu hiyo pumzi hiyo aliyokupa ni taa yake. Lakini pia nataka ujue kingine. Kila unapokwenda, kitabu kile cha Warumi anasema Waebrania kama sio Warumi, anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Kila unapoenda umezungukwa. Yaani unajua umezungukwa. Kuna malaika wanakuzunguka, eh? Kuna akina Elia wanaangalia mtu ambaye ulikuwa kuna ibada ulikujaga kwenye ibada ukasema Baba nipe ule upako wa Elia wa kufunga mvua. Nipe ule upako wa Elia wa kusema kwa neno langu na iwe. Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, kwa sababu hiyo ya hilo wingu la mashahidi, malizia kinachofuata anasemaje? Na tuweke kando kila mzigo mzito. Hizi ni tabia zile ambazo inaweza kuwa sio dhambi exactly, ni tabia. Tabia ambazo ni mzigo, usingizi, uvivu, tabia. Alafu anasemaje? Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kuna akina Sara wanakuzunguka sasa hivi wanakuangalia. Hivi unajua kule mbinguni wanapata show ya bure, wanaona kila kitu kinachoendelea. Yaani wakati uko njiani unaelekea kutoa rushwa, unaenda kutoa rushwa ya ngono ili upate ajira ya kulipwa 300,000 kwa mwezi. Huko njiani unaelekea kuna mitume wanakuangalia, kina Paulo pale ambao wanasema Mungu wangu, Mungu wangu. Huyu mtu kabisa kwa ajili ya kazi apate hasara ya nafsi yake, wanakuangalia tu. Hujawahi kuona hivi, ndio maana unaendelea kufanya fanya dhambi. Kwa sababu wewe unajihakikisha kwamba unachungulia kushoto na kulia, hamna aliyeniona. Pyo, mnaingia. Mimi nimeona mtu, tulikuwa kwenye msiba siku tu za karibuni. Niko pale, kuna baba tumekaa naye pale, anatongoza mke wa mtu tukiwa pale pale kwenye msiba. Nimesemaje? Mimi si mchungaji, nisikilize. Niko pale kwenye msiba, mhubiri anahubiri, kuna baba naye yuko pale anatongoza mke wa mtu pale pale kwenye msiba. Yaani sasa hivi watu wamepoteza hofu ya Mungu hadi kanisani. Mtu atakuja kanisani ili atafute namna ya kumpata Jessica, atafute namna ya kumpata Alima, ambaye Alima ameokoka sio muda mrefu. Yaani mtu utu umeisha, hofu ya Mungu imeisha. Mtu anaweza ili afikirie namna ya kumwangusha mchungaji. Yaani ametumwa kabisa, amekuja na hiyo ajenda yake kutoka kuzimu huko na kutoka huko walipomtuma, anakuja kanisani, lengo ni ili amwangushe mchungaji. God have mercy. Uanguke kabla hujamwangusha yote kwa jina la Yesu. Sasa mbona usemi amina? Mbona au nataka nianguke? Mbona usemi amina? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kila zinaa inafanana. Wacha leo niongee. Leo najisikia kuongea. Si tunataka namna ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo najisikia kuongea. Kuna watu ambao ukizini nao, hawa ni watu ambao you exchange your destiny. Yaani ile unafanya tukio la kuzini, you are exchanging your destiny. Kinachotokea ni kile kilichompata Esau. Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 16. No, mstari wa 16 mpaka wa 17. Waebrania 12 mstari wa 16 mpaka wa 17. Zinaa ni moja ya means ya kuzimu ya exchange of destiny. Unapewa chakula na hatima yako inachukuliwa. Naomba mtaniwekea pia na amplified.
Anasemaje hapa? Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau. Esau kwa nini anaitwa mwasherati? Uasherati ni ile mtu anashiriki tendo la ndoa wakati hajaoa wala hajaolewa. Huo ni uasherati. Unashiriki tendo la ndoa kabla hujaoa hujaolewa. Uasherati. Anasema asiwepo mwasherati kama Esau. Esau alizini wapi? Esau hakuzini, ila kuzini kwake sasa ni kule kuexchange hatima yake, kwa sababu moja ya kitu kinatumika kuexchange destinies ni zinaa. Anasema hiyo hapo, asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Anakuambia tu tufanye tu mara moja, tufanye tu mara moja, hakuna mtu atakayejua. Tufanye tu mara moja. Nione kama wewe uko mzima na unafanya kazi sawa sawa. Niko mzima na nafanya kazi sawa sawa, unaona mimi ni mwenda wazimu. Eti nisije nikauziwa maji kwenye nini? Kwenye gunia. Maana yake mimi umeshaniona ni maji. Au mimi umeshaniona ni gunia nimetoboka toboka. Eti na pastor anachukuaje mtu ambaye sijamtest? Adamu alitestia wapi? Niambieni sasa. Alitestia wapi? Wazee wa kutesti. Mstari wa 17. Anasema ambaye baadaye, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa. Yaani kuna tukio unalifanya mara moja linakuondolea haki ya siku zote. Unajua kuzini na ukaomba msamaha Mungu atakusamehe. Ila madhara ya kilichotokea siku unazini hayo yani hapo yanahitaji maombi ya kusii. Unaweza ukazini na sikio ulizini ndio sikio unapata na ukimwi jumla. Kwa hiyo ukitubu Mungu anakusamehe, ila madhara ulichokifanya bado yatatembea na wewe, yanahitaji kuja kufanya maombi ya kumsii Mungu. Yaani hii ni kuziita rehema za Mungu, tena rehema zinazokuja na uponyaji. You insist, unamuomba Mungu na kumuhimiza Mungu. Anasema Esau hata alipotaka kuirithi, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Kuna wakati unaweza Mungu alikuwa amekusudia, kwa mfano mimi Joseph Makindi kwa mfano, nije niwe Mungu amekusudia nije niwe mtumishi fulani Tanzania au Afrika au duniani, mtumishi tu fulani. Na kwa ile one moment ya kuanguka kwenye zinaa, rohoni una exchange ile hatima. Ndivyo wanavyonunua hatima za watu kwenye ulimwengu wa roho. Ndivyo ndio maana unaona mwingine akienda kule anapewa masharti, wewe lala na mama yako. Unafikiri kulala na mama yake ni kwamba ni kitu kile kile ambacho angefanya sawa na kulala na mke wake? No. Kuna kitu, hiyo ni transfer, ni gate kwenye ulimwengu wa roho ambayo inaruhusu hatima itoke upande mmoja kwenda upande wa pili. Tuwekee labda Amplified mstari wa 16 na 17. Wacha tuzungumze hapa vizuri. Nataka uichukie dhambi kutoka ndani. Hujaanza kuishinda dhambi kama hujaanza kuichukia. Anasema, and see to it that no one is immoral and godless like Esau. Anasema who sold his own birthright for a single meal. Nataka tafsiri nyingine. Kuna tafsiri moja ameweka vizuri, nadhani kama sio NLT ni Message. Kama sio NLT ni the Message. Hii anasema make sure that no one is immoral and godless. Kama nani huyo? Esau. Wacha nikutafutie exactly tafsiri ambayo imemfichua huyu jamaa vizuri. Hebu tuwekee The Message tuone. The Message anasemaje? Anasema watch out for the Esau syndrome. Hii ni tabia ya kina Esau. Yaani sasa sio ya Esau tu, imeitwa Esau syndrome. Ni zile dalili au tabia ambazo zinawapata watu wenye kitu kikubwa kama Esau. Anasemaje? Trading away God's lifelong gift in order to satisfy a short-term appetite. Anauza kipawa, zawadi ya maisha yake yote kwa appetite ya muda mfupi. Na huu ndo uasherati wenyewe sasa Mungu anausema.
Huu ndo uasherati wenyewe Mungu anausema. Anauza hatima yake ya muda mrefu. Aha. Aya. Nyingine, tafsiri nyingine. Tafsiri nyingine ambayo nataka uisome. Masada barada badaba. Rakanda rama masanda. Riba baba basaka radadabos. Yanta rada baba baba. Niweke Amplified Classic. Niweke Amplified Classic. Alafu tukitoka hii tunaenda the Easy English Bible. Ya mwisho hiyo. Ya mwisho hiyo. Tutaongeza tena na Easy to Read version. Anasema hivi, that no one may be guilty of a sexual vice or become profane. Hii anasema godless and sacrilegious person as Esau did, who sold his own birthright for a single meal. Asiwepo mtu ambaye ana hizo tamaa za mwili, hizo tamaa hasa ya zinaa kama alivyokuwa Esau, mtu ambaye hakumcha Mungu. Nataka hii ya Easy, E S, E R V, E R V, ERV au Easy Translation kama unayo. ERV anasema, ambayo ni Easy to Read version, anasema be careful that no one commits sexual sin. Be careful that no one commits sexual sin. And be careful that no one is like Esau. Anasema and never think about God. Anasema as hii hapa, anasema as the oldest son, Esau would have inherited everything from his father, but he sold all that for a single meal. Hiyo imeanza na zinaa kwanza. Zinaa njia ya kuuza hatima yako. Ndio maana watu wote wakuu walijaribiwa kwenye hilo eneo. Watu wote wakuu unaowafahamu walijaribiwa kwenye hilo eneo. Mtafute Ibrahim. Mtafute Yakobo. Atachukua mpaka vijakazi wake. Mtafute Yusufu. Alijaribiwa na mke wa Potifa. Mtafute nani? Daudi. Alijaribiwa na mke wa mtu. Baadaye akaanza hadi kumuua mume wa yule mtu. Mtafute Suleiman, yeye ndo alikusanya, yeye aliona yasiyo mengi. Nipate ambaye kila siku naweza kwenda naye. Yasiyo mengi. Yasiyo mengi. Yaani hekima ambayo Mungu alimpa aliitumia kwa namna ya kuwafikia wanawake wengi. Japo sasa ile hekima ilikuwa ni hivi. Suleiman alikuwa anakuwa na wanawake kutoka kwenye kila kabila, ili kwamba ikitokea kabila fulani au taifa fulani huko wanataka kuja kuliamsha kupigana na Suleiman, wanaona Suleiman sasa ameoa kwetu sasa. Sasa ameoa kwetu, maanake tukimpiga yeye tumejipiga sisi. Kwa hiyo anaamua anaachana naye. Hekima ya kipumbavu, lakini ndio hekima. Sasa baadaye anasema vanity upon vanity. Anasema be careful that nobody amongst you has sex with someone, anasema other than their wife or their husband, and watch that nobody is careless about God's rules like Esau. Anasema he gave away everything that he would have received as his father's first son. Anasema he gave it all away so that he can only get one meal. Sema Bwana Yesu, nisaidie niweze kushinda zinaa. Mbona usemi? Sema Bwana Yesu, nisaidie niweze kushinda zinaa kwa njia zote, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nisaidie niweze kushinda zinaa kwa njia zote, kwa jina la Yesu. Mara ya mwisho tena, Bwana Yesu, nisaidie niweze kushinda zinaa kwa njia zote, katika jina la Yesu. Kabla hujaolewa utajaribiwa, na hata ukiolewa au ukioa utajaribiwa pia. Na huko ndo inaitwa uzinzi sasa. Subiri nikuonyeshe watu ambao walipoteza hatima zao kwa sababu ya zinaa. Wa kwanza ni Esau. Wa pili ni Yuda. Yuda. Mwanzo 35. Mwanzo 38. Mwanzo 38. Mwanzo 38. Nikuonyeshe Yuda anapoteza vitu vyake kwa sababu ya zinaa. Kwa sababu ya zinaa. Anzia hapa. Mwanzo 38 ule mstari wa 13. Tuanze mstari wa 13. Anzia mstari wa 13. Huyu ni Yuda. Yuda alikuwa na watoto watatu. Alikuwa na watoto watatu, na katika wale watoto watatu wote walikuwa ni wa kiume. Wa kwanza akamuozesha, akampatia binti anaitwa Tamari. Kwa hiyo Tamari alikuwa ni kama Yuda ni baba mkwe wake. Alivyokaa na yule kijana wa kwanza, Biblia inasema yule kijana wa kwanza akafa kabla hajazaa. Akafa kabla hajazaa. Kwa hiyo Yuda ikabidi amrithishe Tamari. Zamani kulikuwa na utaratibu wa kurithi wake. Kwa hiyo akamrithisha Tamari kwenda kwa kijana wake wa pili. Kijana yule wa pili alifanya kosa, alikuwa hataki kuzaa na huyu dada, ila anashiriki naye tendo la ndoa, ila anajizuia asizae naye. Biblia inasema hilo jambo likamchukiza Mungu, Mungu akampiga akafa. Akawa amebakia yule kijana mdogo wa mwisho, na huyu wa mwisho alikuwa ni mdogo sana. Sasa mzee Yuda akamwambia Tamari, nenda kwenu, huyu kijana wangu akishakuwa mtu mzima nitakuja nikupe uolewe naye tena. Sasa baadaye anashangaa Tamari, yule kijana ameshakuwa mtu mzima, lakini mzee hataki kumuozesha. Na hilo jambo likawa linamuumiza. Anataka kuolewa. Anataka kuolewa na siku zinazidi kwenda. Kumbe mzee ameona kama kijana wa kwanza alikufa na wa pili alikufa, na huyu ndo wa mwisho niliobakia naye, naweza nikampa na yeye akafanyeje? Akafa. Sasa mstari wa 13, ukianza mstari wa 11, Yuda akatoka siku moja akaenda kukata kondoo katika mji fulani, akaenda kukata manyoya ya kondoo zake katika mji fulani. Mstari wa 13 anasema huyo Tamari akapewa habari, wakamwambia kwamba mkweo ambaye ndio Yuda anakwenda Timna akate manyoya ya kondoo zake. Twende mstari wa 14, nataka wewe usome sasa. 1 2 3 twende, soma kwa sauti sasa. Sema tena. Basi akavua nguo za ujane wake. Kwa sababu alikuwa amefiwa, akabidi avue nguo za ujane. Nguo za ujane kwamba kwa sababu alikuwa mjane na alikuwa anavaa nguo za ujane. Sasa yeye hali ya kuvaa nguo za ujane imemchosha, ila mzee hataki kumpa kijana amuoe ili atoke nyumbani. Akavua nguo za ujane wake, akajivika utaji, akajipamba, akajifunika uso, akaenda akakaa mlangoni pa Enaimu, karibu na njia ya kuendea Timna. Yaani hata hakukaa, alikaa karibu na njia ya hakukaa Timna, alikaa kwenye mlango karibu na njia. Sikiliza watu wenye hatima, unisikilize vizuri hapa. Kama una hatima na kuna mahali unaelekea, hao watu wanakaaga kwenye njia, wanakusubiria kwenye lango. Anasema maana aliona ya kwamba Shela amekuwa mtu mzima, yule mtoto wa mwisho sasa wa Yuda ambaye anaitwa Shela amekuwa mtu mzima, wala hakuozwa ili yeye awe mke wa huyo mtoto, hakupewa. Mstari wa 15, alikuwa na uchungu sasa ndani. Yuda alipomuona alimdhania kuwa ni kahaba. Kwa hiyo Yuda wakati yuko njiani alipomuona akadhania kwamba huyu ni kahaba, ni mtu kahaba, ni mtu anayejiuza, yani yuko tayari kwa mwanaume yeyote, kitakachokufanya tu wewe umpate ni hela. Usije ukafikia mahali pa kureduce maisha yako kwenye kiwango cha hela. Kwamba ukinipa 500,000 tunaenda, ukinipa milioni tunaenda, hata wangekupa bilioni, don't do it. Niona mtu mmoja anasema eti ni bora kuzini kuliko kulala. Unajua kabisa ni mtu asiyejua, haelewi rohoni vitu vinavyotokea, haelewi. Unaelewa zinaa ni geti linatumika kusafirisha hatima za watu. Maana yake mtu wa hivi yuko tayari apewe kiasi chochote azini ili tu asilale, aonyeshe yuko active. Anasema Yuda alipomuona alimdhania kuwa ni kahaba, maana amejifunika uso, amejipamba vizuri. Mstari unaofuata unawaambia watu wazini wasilale. Haya, angalia hapa. Angalia hapa mstari wa 16. Akamgeukia kando ya njia. Si hajalala, yuko anatafuta, anapambana. Akamgeukia akasema, niruhusu niingie kwako dada, nimekuelewa, nataka niingie kwako. Anasema maana hakujua kuwa ni mkwewe, hakujua ni mkwewe. Yaani angalia, zinaa itakufanya utaanguka hata na watu ambao ni ndugu zako. Hakujua ni mkwewe, akamuuliza utanipa nini ukiingia kwangu? What will you give me? Hautalala na mtu kama hakuna kitu kinaenda kwake. Na bahati mbaya zaidi, zinaa ina udanganyifu. Wewe utakubaliana naye ni 10,000, utahisi ni 10,000, ulifanya ukatoa 10,000, lakini 10,000 umeitoa mwilini na rohoni kuna kitu pia kimeondoka. Hapo ndipo udanganyifu wa zinaa unapokuja. Rohoni pia kuna kitu kinaondoka. Anasema utanipa nini ukiingia kwangu? Nataka andiko fulani, niwekee ile andiko pastor, alafu tarudi hapa. Mithali 6:26. Mithali 6:26. Mithali 6:26. Uangalie kila mtu anayejiuza, wale wanaojiuza barabarani, they are not, Sio wote wako pale after money, sio wote wako pale kwa sababu wana shida na hela. Atakwambia oh, nina watoto wawili, kwa hiyo sijui niwaleeje, kwa hiyo sina kazi, kwa hiyo nimeamua kujiuza mwili. Sio wote wako pale kwa sababu ya ugumu wa maisha. Some of them they are there as agents. Wako pale kama mawakala wa kubadilishana hatima. Anasema hii hapa, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Ndio hicho kipande cha mkate sasa. Anasemaje? Na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kahaba yuko pale kwa ajili ya hela, yuko kwa ajili ya nafsi. They are there to trade souls. Wapo kwa ajili ya biashara ya nafsi. Na ndio maana kati ya kitu tunakifanya sisi tuliokoka ni kuvuna nafsi. Kwa hiyo upande wa giza wanavuna nafsi kupitia zinaa, na sisi tunavuna nafsi kupitia Injili. Zinaa ni mojawapo ya njia ya kuvuna nafsi kwenye ufalme wa giza. Yuko pale ili anase nafsi ya mtu iliyo ya thamani nyingi. Kwa hiyo utampa hela na unajua angekuambia, au unaenda kulala na mtu anakuambia hivi, unajua ukilala na mimi tu baada ya hapa nitakuwa nimechukua nafsi yako, usingekubali wewe. Yaani hivi hivi ulivyo na unasema eti kwamba oh, nasikia mwili unachemka siwezi kuzuia, na mwili wako ukiwa unachemka akakwambia huyo mtu ya kwamba nikilala na wewe hapa nafsi yako nakuwa nimeichukua, hutalala wewe, hisia zote zinaisha. Ni kutokujua nini unapoteza ndio kunafanya unaendelea kuzini. Na kahaba umwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani, na hajataja jina la mtu, na mpaka ameitwa kahaba ni biashara aliyozoea. Kwa hiyo wale wamama wengine wako kule barabarani na vijana wa kiume ambao wanajiuza, wengi wako pale kama maagents. Kwa sababu hata kama ni hela, kuna wanaopata hela kweli, wanapata hela kweli, lakini mbona hawaachi? Kwa hiyo rudi pale sasa, akamuuliza kwenye Mwanzo ile 38, akamuuliza utanipa nini sasa? Utanipa nini sasa? Utanipa nini ukiingia kwangu? Twende mstari wa 17. Mzee Yuda anafikiri ni hela. Akasema nitakuletea mwanambuzi wa kundini. Naye akamuuliza, sasa najua utanipa mwanambuzi, lakini utaweka nini rehani ili nikuamini? Kwa hiyo kabla haujampa ile hela yako, kuna kitu ambacho unakitanguliza rehani kwanza. Hapa ndo ulimwengu wa roho unafanya kazi. Kumbe kuna malipo yanaanza kabla ya tukio. Utaweka nini rehani hata utakapomleta? Twende hapa mstari wa 18. Mwanamke huyu alikuwa ni very wise. Yuda akamuuliza nikupe nini? Angalia, nikupe nini? Akamjibu akasema nipe pete yako. Pete ni ishara ya agano. Maana yake nipe pete yako, tafsiri yake ni kwamba mimi nakuwa mke wako kuanzia leo. Wengi hata wanaosumbuliwa na yale majini mahaba, wengi waliowahi kupitia haya matukio, yale mume wa kipepo, mke wa kipepo, waliowahi kupitia matukio ya zinaa. Wengi waliowahi kupitia matukio ya zinaa. Anasema nipe pete yako ya muhuri. Na pete hii ya muhuri pia ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuidhinisha. Ilikuwa ni kama saini ambayo ikiwekwa mahali popote inaidhinisha, inatumika kuonyesha kwamba Yuda ametiki hili jambo, ameruhusu hili jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe pete yako ya muhuri. Anasemaje? Na kamba yake. Nipe pete na kamba yake na fimbo iliyo mkononi mwako. Fimbo ni ishara ya mamlaka. You are selling your authority. Mimi nimegundua mtumishi wote wa Mungu, kama ni wa Mungu kweli, kama ni wa Mungu kweli, akiwa mzinzi mzinzi, maneno yake yanapoteza nguvu. Huwezi ukaongea na watu na mioyo yao ikahukumiwa kwa neno lako. Never, never. Moja ya kitu kinafanya maneno yako yawe pale, yasiwe na nguvu, yasiwe na mamlaka yote, yasiwe na uwezo wote, ni zinaa. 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 Yaani unaongea ni kama vile unahutubia. Hamna, yani hamna changes kwenye maisha ya watu. Utaongea na hamna changes kwenye maisha ya watu. Ukiona unaenda pia, yani mahali ambapo mtu anasumbuliwa na hii roho, atakuwa anaongea na hamna changes kwenye maisha ya watu. Na zaidi sana utakuwa imparted na hiyo roho ya zinaa. Utashangaa na wewe unaanza kuteseka nayo na huko hapo hapo unaita kanisani. Sio kanisa hilo. Ni pango la wanyang'anyi. Nanyang'anywa hatima hapo. Anasema basi na fimbo iliyo mkononi mwako, akampa na fimbo. Na unakumbuka kwenye baraka ambazo Yakobo anazitamka juu ya Yuda, anasema na fimbo ya enzi haitaondoka kwako. Fimbo. Kwa hiyo huyu ndugu alikuwa anauza fimbo. Hebu tupelekeni hapo, hebu tupelekeni hapo pale kwenye Mwanzo 49, nadhani kuanzia mstari wa 8 hapo. Anasema na fimbo ya enzi haitaondoka kwako.
Kwa hiyo Yuda alikuwa anauza fimbo. Fimbo ndio hiyo hatima, hatima. You are selling your destiny very cheaply. Mwanzo 49 mstari wa 8, Yuda, ndugu zako atakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Angalia, ndio maana shetani hahangaiki na mtu asiye na hatima kubwa. Ndugu zako atakusifu. Maana yake ndugu zako wote. Mkono wako utakuwa juu ya shingo za adui zako. Ameshaona huyu mwanamke rohoni, ameshaona Yuda ana uwezo fulani wa kushindana na adui zake. Anasema wana wa baba yako watakuinamia. Ameshaona kuna kuinamiwa kuko kwa Yuda. Twende mstari unaofuata wa 9. Kwa sababu Yakobo he was a prophet, alikuwa ni nabii, na hapa alikuwa ameita wabariki, anawabariki nabii. Anasema Yuda ni mwana simba, kutoka katika mawindo yake mwanangu umepanda. Anasema aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Mstari wa 10. Anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Kwa yule mwanamke alivyokuwa anapokea fimbo, mwanamke alivyokuwa, ndio maana oh my God my Lord, Tamari ameingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu, alinunua hapa hatima. Nitawaonyesha ameingiaje kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Alinunua hapa hatima. Alipewa fimbo hii ya enzi, kuna namna alishaichukua tayari. Anasema haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Sasa rudi kule, mwanamke akapewa vile vitu alivyopewa. Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza ni kuonyesha Tamari amechukua hatima na kwa sababu hiyo ameingia kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Mwanamke ambaye ameandikwa pale. Tuna wanawake wachache ambao wameandikwa pale. Na mwanamke wa kwanza kuandikwa ni Tamari. Yuda, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Anasema Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Mstari wa 3, mwanamke wa kwanza kuandikwa pale aliwahi hatima mapema. Anasema Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Tamari yule ambaye alinunua hatima kule kwa njia ya zinaa. Kwa hiyo Tamari amejiingiza hapa kwenye kitabu cha watu wakuu, kwenye ukoo huu amenunua hatima ya Yuda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Zinaa. Kwa hiyo kuna mwanamke unazini naye anachukua nafasi yako. Kuna mwanaume unazini naye anachukua nafasi yako. Usione tu zinaa ni kama kile kitendo kwamba ukimaliza, tunamshukuru, tumemaliza sasa, we utatokea mlango huu na mimi nitatokea hapa dirishani. Kafikiri iliishia hapo. Uliuza hatima. Kuna wanawake ni destiny exchangers, wanachukua cha kwako, wanakupa chakula unachotaka, kwa sababu we shida yako si utulize appetite yako, utulize shauku yako. Unaendeshwa sana mpaka unashindwa kujizuia. Nasikia pastor, nasikia kama mwili unachemka. Nasikia kama mwili unachemka, unachemka. Ulitaka mwili ufanyeje sasa? Siwezi pastor, nasikia yani pastor nasikia nisipofanya sasa hivi nasikia kama nakufa. Bora ufe ukiwa unasikia kuliko ufe ukiwa umefanya. Ufe ukiwa unasikia. Kwa hiyo Tamari, rudi sasa kule kwenye Mwanzo. Kuna wanawake ni destiny exchangers. Wanachukua hatima yako, wanakuacha ukiwa mkavu. Mwingine anaweza akaja akachukua nyota yako hivyo hivyo. Pyup, nyota imeenda. Pyup, upako umeenda. Pyup, jina limeenda. Pyup, promotion ambayo ungeipata miaka miwili mbele ameichukua kwa njia hiyo. God have mercy. Mwanzo 38 ule mstari wa 10 na ngapi tulikuwa tumefika? Wa 17, 18. Akamjibu, pete yako na muhuri wako na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, akaingia kwake, naye akapata mimba. Yani the same day. Huyu mwanamke alikuwa ni very strategic. Yani alijua leo pia akilala na mimi leo leo napata mimba. Na hiyo kupata mimba hiyo ndio imemuingiza hapo sasa. Maana yake kuna kitu alikuwa anakitaka. Biblia inasema hivi, Mwanzo 31 ule mstari wa 3 na wa 4. Haya ni maneno ambayo mfalme anaambiwa na mama yake. Mwanzo, no, Mithali 31, Mithali 31 mstari wa 2 na wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 anasema usiwape wanawake nguvu zako. Kwa hiyo kuna mwanamke unazini naye unamwachia nguvu zako, na nguvu hizo ndo nguvu za kuizaa hatima yako, unaziacha hapo. Kuna mwanaume unazini naye unamwachia nguvu zako, nguvu za kuizaa hatima yako anaondoka nazo. Nguvu ambazo zitakufikisha kwenye kesho yako anaondoka nazo.
Unabakia huko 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 tu, you are hang hang, ueleweki. Huko huko tu. Nguvu ambayo ingekuinua miaka 5 mbele, au ingekupeleka kipindi fulani, au ingekufanya upenye mahali fulani, unamwachia. Unawapa kwa njia gani? Kwa zinaa. Wala moyo wako usiwape wale waharibu wafalme. Ndio hiyo wanawake ambao wanaharibu wafalme au wanaume ambao wanaharibu wafalme, msiwape. Sasa rudi pale. Kwa hiyo Yakobo akazini, mwanamke akapata mimba akaondoka. Baadaye Yuda amerudi, anakuja kumwangalia yule mwanamke pale, anakuta ameshaondoka. Kwa sababu gani? Mwanamke alikuwa very strategic. Mstari wa 19. Yuda baadaye anarudi na mwanakondoo wake. Tena anaagiza mtu. Anaagiza mtu, bwana shika mwanakondoo mpeleke. Kuna mwanamke nimemwachia pete yangu na fimbo yangu mahali fulani. Nenda hapo. Mstari wa 19. Anasema akaondoka kanda zake, akavua utaji wake, naye akavaa mavazi ya ujana wake. Kwa hiyo safari akarudia. Yaani alivaa mavazi kimkakati. Si yuko kimkakati? Si yuko kimkakati? Kwa kuna mtu wakati mwingine, yani mfano hata sisi tuna huduma ambazo hizi mtu anakuonaona. Kuna mtu anaweza akawa anakuja very strategic, very strategic. Tuachane huko. Turudi hapa. Akarudia mavazi ya ujana wake. Mstari wa 20. Sasa bahati mbaya wakati ule kwamba ukionekana una mimba na haujaolewa, unajulikana wewe ni mzinzi. Kwa hiyo unapigwa kwa mawe mpaka unakufa. Sasa wakamuona ana mimba. Mstari wa 21, Yuda akatuma mtu akumpeleka akumkuta. Mstari wa 21, baada ya muda fulani, twende mstari wa 22. Anasema akamrudia Yuda akasema sikumuona, na watu wa mahali hapo akasema hakukuwa na kahaba hapa, hakukuwa na mtu hapa. Mstari wa 23. Anasema Yuda akasema na aichukue yeye, tusije tukatiwa aibu. Tazama, nimempelekea mbuzi huyu wala sikumkuta. Mstari unaofuata. Yaani wewe unampa hela, kumbe shida yake haikuwa hela, shida yake haikuwa mwanambuzi, shida yake ilikuwa anatafuta hatima na ameshaipata. Anasema ikawa baada ya miezi mitatu Yuda akapewa habari kwamba mkwewe yule sasa Tamari amefanya uzinifu, naye ana mimba ya haramu. Ndio hiyo ni mzinzi, amezini. Kwa sababu wewe ulikuwa wewe ni mjane, sijakupa mtu wa kuoa, umepataje mimba? Umepataje? Unataka unidanganye kwamba mwanangu alishakufa miaka yote ile, labda ilikuwa haijatokeaga, ndio imetokea saa hizi. It's a lie. Naye ana mimba ya haramu. Yuda akasema mtoeni ateketezwe, achomwe moto. Mstari wa 25, mwanamke akasema kabla hamjanichoma nitawaonyesha mtu mwenye hii mimba. Alipotolewa anasema alipeleka watu kwa mkewe akisema mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi, mwenye vitu hivi. Akasema atakaye mtu ambaye mwenye hivi vitu. Tena anaweza kawa alisema kuna mtu alikuja akatumia nguvu ambaye ana hivi vitu, nilifanikiwa kukamata hivi vitu akiwa anakimbia. Mwenye pete hii, kamba hii na fimbo hii. Mstari unaofuata 26. Yuda alivyoviona akakiri akasema yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Maana yake hakulala naye tena baada ya hapo, lakini tayari mwanamke ameshajiingiza by force. Mwanamke mwingine ambaye kukutana naye ni hatima yako imekwenda na maji. Mathayo 21. Mathayo 21. Kuna wanawake kukutana nao ni hatima, au wanaume kukutana naye ni hatima yako imekwenda na maji. Nimesemaje? Mathayo 22, sorry, ule mstari wa 24. Nianze ule mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Anasema wakisema, mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa ana watoto, ndugu yake na amoe yule mkewe ili ampatie ndugu uzao. Sasa mstari wa 25 ndio hapo mimi mambo yangu yanaanzia. Anasema basi kwetu kulikuwa na ndugu saba, maana kulikuwa na watoto wa kiume saba, watu wazima kabisa. Anasema wa kwanza akaoa akafariki. Alioa mke na akafariki. Na kwa sababu hakuwa amezaa na huyo mke, angalia, hakuwa amezaa na huyo mke, ndugu yake wa pili akaja akamuoa. Anasema akamwachia ndugu yake mke wake, maana ndugu yake akamchukua huyu mwanamke. Twende mstari unaofuata 26. Anasema vivyo hivyo na wa pili naye akafa. Maana na wa pili naye amelala na yule mke akafa. Huyu mwanamke kuna kitu anakitafuta. Yuko kwenye mission fulani. Anasema na watatu naye alivyoachiwa watatu naye watatu akamuoa naye akafa. Najiuliza swali, wewe unaona kabisa wa kwanza kaka yangu alimuoa huyu mwanamke na amekufa na hakuzaa. Wa pili naye amemuoa huyu mwanamke na hajazaa naye amekufa.
Na watatu naye amemoa huyu mwanamke na hajazaa naye amekufa. Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno huthibitika. Kuanzia hapo itakiwa ujipime useme hapa sio pa kuingia, sio pa kuingia hapa. Kwa sababu unajua kabisa na inawezekana huyu mwanamke tumbo lake limefungwa kwa kazi hiyo, hakikisha wote mnakufa. Kwa sababu akizaa tu, maana yake akizaa tu hatarithishwa kwa mtu mwingine. Hata wote saba, maana yake wanne naye akaja akamchukua akafa, watano akafa, na wote wazai naye, wa sita akafa, wa mwisho wa saba. Hiyo saba ni namba ya ukamilifu, maana yake hata kama wangekuwa 15 wote waliisha. Kwa mwanamke huyu mmoja. Mstari wa 27 anasema eti walipoisha mwisho wa yote yule mwanamke naye ndo akafa. Unakufaje baada ya yote saba kuisha? Kwa nini usingekufa alipofika watatu? Alikuwa na mission huyu. Alikuwa na mission huyu. Kuna wanawake wana mission hizo, yani yuko kwenye hiyo mission, au wanaume ambao wana hiyo mission. Ana aina fulani ya watu wanaowatafuta. Ukikutana naye hatima imekwenda, umekufa. Unaweza usife physical death, lakini ukafa spiritual death, ukafa kifo cha kiroho, au ukafa kwenye hatima, usiweze kuifikia tena hatima yako. Lakini zinaa ni dhambi ambayo inafanya wawili wanakuwa mmoja. Lile tendo linafanya wawili wanakuwa mmoja. Hamui wawili tena. Wacha nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, 17 na 18. Oh, sanda ragada badaba. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Anasema au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Yaani inaonekana ukitembea wewe una mwili wako na yeye ana mwili wake, lakini wote mnakuwa mwili mmoja. Maana yake mmeunganishwa, mmeungana. Zinaa ni njia ya kumtia mtu nira aambatane na mtu fulani. Kumbe kabla ya kuja madhabahuni, ili tukio likifanyika, tayari mnakuwa mmeungana. Mabalaa yanayomfuatilia yanaanza kukufuatilia. Mikosi inayomfuatilia inaanza kufuatilia. Mauti zinazomfuatilia zinaanza kufuatilia. Na kingine ni kwamba yale maroho ya familia yao yanayomfuatiliaga yanaanza kufuatilia na wewe, kwa sababu mmeungana tayari. Kwa hiyo safari hii una vita mbili. Unakuta mtu mwingine amezini na ana watu hata 15 ameshazini nao wote. Maroho kutoka kwenye zile familia zote, hayo maroho kutoka kwenye zile familia zote, kama hatasaidiwa na hata pata ufahamu akajinasua mapema, maroho kutoka kwenye zile familia zote yanamfuatilia. Halafu anakuja anakuambia nimesoma, halafu sielewi kwa nini sipati kazi. Umesoma uelewi kwa nini hupati kazi? Na kuna maroho yanakufuatilia. Anasema maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari unaofuata 17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Zinaa inafananishwa na ibada. Zinaa ni ibada. Kama ambavyo unafanya ibada roho yako na Mungu inaungwa, zinaa ni ibada. Ukifanya na nini hilo tendo na mtu, unaunganishwa wewe na yeye rohoni, mnaungana. Mstari wa 18. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, kwa sababu anaunganishwa na huyo mhusika. Alafu kitabu kile cha Mwanzo 35. Mwanzo 35. Nataka nikuonyeshe tena kitu hapa. Ukizini na mtu, nafsi yako na huyo mtu zinakuwa zimeambatana. Nafsi yako na huyo mtu zinakuwa zimeambatana. Mwanzo 35 ule mstari aya na mashanda raba. Biblia inazungumza habari Mwanzo 34, sorry. Mwanzo 34 mstari wa 2 na wa 3. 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 Cheza na zinaa, unacheza na hatima yako. Cheza na maisha yako. Cheza na kesho yako. Unacheza na nyota yako. Cheza na kibali chako. Unacheza na kuinuka kwako kesho. Anasema Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, Akamuona mtoto wa Yakobo anaitwa Dina, alikuwa mwanamke. Anasema akamtwaa akalala naye akambikiri, maana yake akamvunja bikira. Twende mstari unaofuata wa 3. Anasema moyo wake ukaambatana na moyo yule binti. Hii ndio soul ties zinatokeaga hapa, vifungo vya nafsi. Vifungo vya nafsi. Mtu unatembea mmoja lakini una watu karibu 9 umefungwa nao. Nafsi zimefungwa. Na kwenye nafsi kuna akili, kwenye nafsi kuna hisia. Ndio maana unakuta mtu ana uchungu asiweza kuachilia baada ya kuachwa au kuumizwa, ana maumivu ya moyo, akili yake inashindwa hata kufanya maamuzi kwa sababu amefungwa kwenye nafsi. Unajua kuna mtu unakuta unamwambia mahusiano ulioko, haya mahusiano sio sahihi, yavunje, mwanze, tafute mtu mwingine au subiri Mungu akuletee mtu, yavunje. Anajua kabisa sio mahusiano sahihi, lakini kwa sababu alishaungana kwa zinaa, anashindwa kufanya maamuzi. Kwa nini? Nafsi imekamatwa. Anasema akampenda msichana huyu, akasema na msichana huyu kwa maneno mazuri, akufuata utaratibu. Na hii ndio ikafichuaga hasira ya Lawi na Simeoni, wakaua wanaume wote wa ule mji. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia leo, kila dhambi za zinaa, kila dhambi za zinaa kwa njia yote ya kusikia, ya kuangalia, ya kufanya, ninazikataa, ninazikataa kwa jina la Yesu, ninazikataa kwa jina la Yesu. Simama na tuombe kidogo, simama tuombe kidogo. Na tuombe kinyume na hizi roho za zinaa. It's a spirit. Zinaa ni roho, it's a spirit. It's a spirit. Randa kasaparabaraba. Fornication is a spirit. Randa kasaya baraba. Zinaa ni roho, it's a spirit. It's a spirit. It's a spirit. It's a spirit. Ni roho. Ni roho katika ulimwengu wa roho. Ni roho katika ulimwengu wa roho. Nataka tuombe. Raba sanda raba. Ni roho katika ulimwengu wa roho. Aya kasaya baraba. Rekanda raba basaya. Manda kasopa rarabasaka. Rima sando robo saka rababa. Sema katika jina la Yesu. Kwa sauti, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, Bwana Yesu, ninaombea macho yangu na masikio yangu. Ninaombea macho yangu na masikio yangu hayatamwangalia mtu kwa kumtamani ili kulala naye, kwa jina la Yesu. Ninaombea macho yangu, naombea masikio yangu kuanzia sasa, kila roho ya zinaa inayotumia milango hii ya fahamu naifunga, naifunga, nafunga njia kwa ajili ya kila roho ya zinaa, kwa njia ya kuona na kwa njia ya kusikia. Nafunga mlango, nafunga mlango, niachie kwa jina la Yesu, niachie kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninafunga kila mlango unaopitia kwa njia ya hisia. Ninafunga, ninafunga, uniwezi, uniwezi. Natisha kila tamaa ya mwili, kila tamaa ya macho, natisha kwa jina la Yesu. Sema tena, natisha, natisha kila tamaa ya mwili, kila tamaa ya macho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu anza kuomba hilo ombi, muombe Bwana ya kwamba kwa mamlaka ya jina la Yesu natisha umwili, natisha, natisha. Hautakuwa active kwenye jambo lote la zinaa. You will not be active kwenye jambo lote la zinaa, kwa jambo lote la uasherati, kwa jambo lote la kutazama picha chafu, kwa jambo lote la satana maka mandaka paradaba, kwenye jambo lote la anguko, kwa mamlaka ya jina la Yesu natisha umwili, natisha, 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 natisha kila tamaa ya mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutisha kwa jina la Yesu kila tamaa ya macho kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutisha ayakarana masanda yanda kaparadaba ekadababa sata ratana mama mama masaya kataraba rekadababa sanda. Naombea milango yangu ya fahamu, naombea macho, naombea masikio kwa jina la Yesu, naombea mwili wangu kwa jina la Yesu. Hautaanguka, hautaruhusu jaribu kwa njia ya macho.
Macho, hautaruhusu jaribu kwa njia ya masikio, hautaruhusu jaribu kwa njia nyingine yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe roho ya zinaa unaicheza na miili ya watu na kuangusha na kuangusha na kuangusha na kuangusha na kuangusha na kuangusha, anguka kwa jina la Yesu. Hauniwezi, hauniwezi, hauniwezi. Unayenisubiria kwenye njia ya kuiendea hatima yangu, unayenisubiria kwenye njia ya kuendea kesho yangu ya utukufu, unayenisubiria kwenye njia ya kuiendea Tanzania, ya kuiendea East Africa, leo teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Kila mtu ambaye umekodiwa kama wakala kutoka kuzimu. Delila alikuwa ni wakala wa kununua hatima ya Samsoni. Delila alikuwa ni wakala wa kununua hatima ya Samsoni, na ndio maana alikuwa anamlaza Samsoni, alikuwa analazwa kwa sababu ya Delila. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, sitaangukia kwenye mapaja yako kwa jina la Yesu. Sitaangukia kwenye miguu yako, sitaangukia kwenye miguu yako. Na kufisha, na kufisha kwa moto, na kufisha kwa moto. Teketea kwa moto, teketea kwa moto. Kila mtego uliotegwa ili kuninasa kwa njia hii na utegua, na utegua, na utegua, na utegua. Kwa msaada wa Bwana naruka ukuta huu, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta huu, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta huu. Huo ukuta, huo ukuta wa kuzaa kabla ya ndoa, na uruka, na uruka, na uruka, na uruka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo ukuta wa kuanguka wakati ambao Mungu amekusudia kuniinua, na uangusha, na uangusha. Break! I command you to break down. I command you to fall down. Na kuamrisha anguka, na kuamrisha anguka, na kuangusha Tanzania, na kuangusha kwa wachungaji, na kuangusha kwa washirika, na kuangusha anguka. Hautamzuia mshirika yeyote, hautamzuia. Unayemsubiria kwenye ofisi ya kazi, unayemsubiria kwenye ofisi yake, Ramande Kasaya Hayantaradaba Yakandaradada Akandabasata Rapasata. Unayetaka kutengeneza watumishi wa Mungu wasio na nguvu rohoni, unayetaka kutengeneza waimbaji wasio na nguvu rohoni kwa njia ya zinaa, na kudhoofisha na kuangusha na mpango wako, na kuangusha na mpango wako. Unayetaka kutengeneza wahubiri wasiokuwa na nguvu ndani ya ABC kwa njia ya zinaa, I break you now, na kupasua, na kupasua, na kupasua kila uliyebeba ajenda ya kuniangusha, ya kumwangusha baba yetu au mama yetu au yeyote, na kujia kwenye ulimwengu wa roho, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka. Rapasata, rapasata, rikanda rababa, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa jina la Yesu, na kufyeka kwa jina la Yesu. Wafyeke, wafyeke, wafyeke. Amrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya zinaa iliyokaa mahali inakusubiria kwenye mkoa fulani, inakusubiria kwenye mtaa fulani, inakusubiria mahali fulani. Hilo tukio la kuanguka, nilikwambia dhambi ni tukio, na tukio lina roho ya tukio. Nikakuonyesha rohoni walipanga namna ya kumwangusha Ahabu, wakamtumia roho ya uongo. Hiyo roho ya zinaa iliyoandaliwa ili kutengeneza anguko langu na anguko la mshirika na anguko la mchungaji yeyote, na ifutilia mbali na kupangua kwa moto na kuitia moto, moto, moto. We roho ya Yezebeli unayesambaza zinaa, roho ya Yezebeli unayechochea uasherati, na kuangusha kwa moto, na kuangusha kwa moto, na kuangusha kwa moto. Wewe Yezebeli unayenunua hatima za wahubiri kwa njia ya zinaa, not my soul, sio hatima yangu, sio roho yangu, sio huduma yangu, sio kesho yangu. Hautaninunua kwa njia hiyo, hautaniweza kabla ya ndoa na baada ya ndoa, hautaniweza, huniwezi. Na kwenda miaka 2 mbele na kupangua, na kwenda miaka 5 mbele na kupangua, na kwenda miaka 50 mbele na kupangua. Ondoka kwenye njia yangu, ondoka kwenye njia yangu. Kila uliyekodiwa kwa kusudi hilo na kupangua. Yesu alikuja avunje kazi ya ibilisi. Kazi inaitwa zinaa, naiangusha, naivunja kwa washirika, naivunja, naivunja kwenye kanisa hili, naivunja. Hakuna adui. Hata kama kuna wakati hatulikuachia nafasi, sio sasa, sio kuanzia mwezi huu, sio kuanzia leo.
Kuanzia leo navunja kazi yako, navunja kazi yako. I render you powerless, I render you powerless. Nakudhoofisha, nakudhoofisha, nakudhoofisha. Hauna nguvu tena kwa mashemasi, hauna nguvu tena kwa waimbaji na waabudu wa mahali hapa kwa jina la Yesu. Hauna nguvu kwa Waters of Life, hauna nguvu kwa jina la Yesu kwa viongozi wa kanisa, hauna nguvu kwa jina la Yesu. Huniwezi wala wachungaji wasaidizi, hauna nguvu kwa jina la Yesu. Wakina baba, kwa kina mama, na kuangusha. Hauwezi, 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 hauwezi. Rejesha kila ambacho adui amekichukua kwa njia hiyo. Kwa maombi yetu tunavunja ile miunganiko yote ya nafsi, tunavunja ile miunganiko yote ya nafsi. Kwa maombi yetu tunavunja ile miunganiko ya nafsi. Makanda badaba yanda kasaya rekaparadaba yatana mama, every soul tie, kila kifungo cha nafsi rapasata, yule ambaye roho yako na roho yake imeambatana kwa njia ya zinaa na kuporomosha, tanguka, tanguka huo mfungamano, tanguka huo mfungamano na ufungua, navunja hiyo nira iliyokuunganisha kwa njia hiyo, naichomoa nafsi yako, naichomoa roho yako, nachomoa afya yako, nachomoa mwili wako, nachomoa uchumi wako kwa njia hiyo. Adui akajiambatanisha, akachukua nafasi yako, nafasi ya ukuu, roho ya kuangusha watu. Uliyemweza Esau hautatuweza, hatunarejesha. Amemeza mali, lazima atapike. Achia, achia, lazimisha waachie, lazimisha waachie, lazimisha waachie, lazimisha waachie. Na zinaa kwenye Agano Jipya imeenda hatua moja zaidi. Hata ukimwangalia mtu kwa kumtamani, Biblia inasema umezini naye tayari. Kwa mamlaka ya jina la Yesu naamrisha vile vilivyopotea kwa zina ya njia hiyo, napiga narudisha, napiga narudisha. Achia vya kwangu, achia vya watu wa Mungu, achia, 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 achia. Yakandaraba asapapa rakatata rapapapa yakata radosa. Wewe uliyechukua mamlaka, umechukua fimbo yake, umechukua pete yake. Alipaswa kuolewa au kuoa, lakini ulichukua kwa njia hiyo. Leo na kuamrisha huko ulipo na kulipua kwa moto, na kulipua kwa moto mfungamano huu, na ulipua kwa moto. Achia kwa moto, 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 moto. Watumie moto, watumie moto. Zile roho za upande wa familia ya huyo mtu, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Hakuna aibu hapo, tuma moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, nasimama rohoni, natuma moto. Yekana mama asara baba rakada baba, nasimama upande wako, niko pamoja nawe, asema Bwana wa majeshi. Anatuma moto, anatuma moto. Waachie, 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 waachie. Ile hatima iliyokuwa imebadilishwa, yule mtoto aliyekuwa amebadilishwa, ile nafsi iliyokuwa imefungwa, akili zilizofungwa, hatua zilizofungwa, ile hatima iliyokuwa imefungwa kwa njia hiyo, leo tunafungua. Leo nafungua njia yako, uende kwa kasi, uende kwa kasi, uende kwa kasi, mtoto wa baba yangu, uende kwa kasi. Nafungua miguu yako, uende kwa kasi. Zinaa ni nira, napaswa hiyo nira, uende kwa kasi, uende kwa kasi. Ile miaka iliyoliwa nairejesha tena, zile fursa zilizoliwa nazirejesha tena. Urejesho, nasikia Roho wa Bwana ananiambia urejesho, restoration, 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 restoration. Hakuna watu ulipaswa ukutane nao, adui akapindisha kwa njia hiyo. Hakuna baraka ulipaswa kwenda nazo, adui akapindisha kwa njia hiyo. Hakuna mema, nikwambie kuna mema. Hakuna mema umeyaona,
Na kuna ambayo yalikuwepo lakini adui akayapindisha. Kwa njia hiyo leo nayarejesha, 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 nayarejesha. Rejea, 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 rejea. Hakapayaraba. Natangaza uponyaji. Wewe ambaye kwa njia hiyo ulianza kupitia kipindi vikali vya maumivu ya tumbo, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji. Wewe ambaye kuanzia wakati huo umeanza kupata shida kwenye mzunguko wako, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, uponyaji wa afya, uponyaji wa nafsi, nafsi iliyokuwa imeumizwa kwa njia hiyo, natangaza uponyaji, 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 uponyaji. Roho wa Bwana ananiambia uponyaji, uponyaji, uponyaji. Uchumi wako unaponywa, uchumi wako unaponywa. Uponyaji, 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 uponyaji. Nasikia mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya yako, afya inarejea. Mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya yako. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Sakata rakapara baba yakanda baba baba randa kapayanaba makaya da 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 rekada baba baba yakama mama mama rada bada baba ayakaparada. Utukufu wa Bwana unarejea, utukufu wa Bwana unarejea, unarejea juu yako, unarejea juu yako. Zile nguvu za kuiendea hatima yako na kuizaa hatima yako ambayo walichukua kwa njia hiyo zimerejea, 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 zimerejea kwa jina la Yesu. Sapata manama manda kasaparia rekaparada basaka rianda kaparia masaya rebos yantana makayaba zekala baba basaka. Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nimerejeshewa nyakati zangu na fursa zote na baraka zote na mema yote, nimerejeshewa kwa jina la Yesu. Kila jambo jema lililopaswa kunitokea ambalo lilipotea au liliibiwa kwa njia hii, nimelirudisha leo, nimelirudisha leo, nimelirudisha leo katika jina la Yesu. Nimelirudisha leo katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila aliyeko mahali hapa, ile neema ya kutunza vazi na kuishi maisha matakatifu ambayo tumeiona kwako, tunaitaka sasa Bwana. Neno lako nasema ulidhihirisha kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya roho ya utakatifu. Tunauliza tena ile roho ya utakatifu juu yangu kama mchungaji na juu ya kila mshirika, juu ya baba yetu na juu ya kila mtoto wake wa kiroho. Baba, roho ya utakatifu, kila mtu ambaye ni chombo chako anayetumika mahali hapa au kwenye kanisa lote la ABC, Baba, tumeita roho ya utakatifu juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya utakatifu juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuanzia leo nimekutangazia mlango mpya umefunguliwa tena kwako. Mungu amekupa kibali tena. Mungu amekupa nguvu tena. Mungu amerudisha thamani yako tena. Mungu amerudisha thamani yako tena. Mungu amerudisha thamani yako tena. Kuanzia sasa utaonekana tena kwa jina la Yesu. Utafika kule ambapo Mungu alikusudia ufike kwa jina la Yesu. Hatima yako imerejeshwa katika jina la Yesu. Kwa maombi haya umepokea nguvu ya kushinda na zaidi ya kushinda kila jaribu na jaribio la zinaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen ya pili. Sema amen ya tatu. Amen ya nne. Amen ya tano. Amen ya sita. Ya mwisho ya saba. Amen. Amen.
Kamata sadaka yako sasa. Baba, tunakushukuru, tunakubariki kwa ajili ya sadaka za watumishi wako. Natangaza baraka zako ziambatane nao, wazidi kuzaa na kuongezeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa imekuwa kwenye kila eneo lao, wataziona neema zako na baraka zako. Nakumbuka mwanzoni wa ibada hii tuliombea mikono. Bwana, bariki kazi za mikono yao, bariki hatua zao. Kila unapotoka hapa na unapokwenda, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kuingia kwako, kutoka kwako, kwenda kwako, kuwe ni kwenda kwa baraka katika jina la Yesu. Baba, naweka ulinzi wako juu ya kila mmoja, ule ukuta wa moto mzingira na kumfunika kila mmoja. Baba yetu na washirika wote wa mahali hapa na wale wa mtandaoni na wa makanisa yote ya ABC, tunatangaza ukuta wa moto wazingire na Tanzania kwa ujumla, na mimi pia, kuta wa moto tuzingire katika jina la Yesu. Tumeomba, amen. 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 Njoo mtolee Bwana Yesu sadaka yako kama ulikuja nayo. Wale wa mtandaoni, maelekezo yapo kwenye screen yako. Tuseme pia neema, neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Jumapili tunakutana hapa saa 2 kamili asubuhi. Amen. Saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Jumapili tunakutana hapa saa 2 kamili asubuhi. Amen.